Mbona mdogo wangu sasa halali usingizi kwa kumpenda ule kijana? Na kila siku namsema sana ule kijana.
Mm. Mm.
Halali hata usingizi. Na mimi naambia unakosa raha kwa nini?
Mm.
Anampenda sana mdogo wangu.
Mm.
Nilikuwa napenda mimi ule kijana na ampende.
Ampende.
Ndiyo.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Mambo vipi ndugu mtazamaji wa Sadi TV online, niite Topaz GR Mr. Kabrandi Kadogo. Siku ya leo nimeamua nipige mastori na dada yake Priska Mtamu. Ikumbukwe kuwa Priska Mtamu aliongea kuwa anampenda Fisto Achumbo. Fisto Achumbo akasema kuwa hawezi kutoka naye kwa sababu ana mke wake Marekani. Pia tukapiga mastori na Sister Zedi, pia rafiki yake ya Fisto Achumbo, waliongea mengi, comments zimekuwa ni nyingi. Leo nimeamua nipige story na dada yake aniambie sasa hivi hali ya mdogo wake ikoje, maisha yake halisi amebadilika au vipi? Hii hapa ni Sadi TV, niite Topaz GR Mr. Kabrandi Kadogo. Nyuma kamera ni director Charles. Tuondoke duniani chao. Za asubuhi mama.
Salama.
Umeamkaje?
Tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Yeah.
Mm.
Siku ya leo umeamkaje kwanza kwako na familia?
Mimi na familia tunaamka salama.
Yeah.
Mm.
Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Eliza.
Eliza.
Ndiyo.
Mama wa watoto wangapi?
Mama watoto 7.
Watoto 7.
Ndiyo.
Mtoto wako wa kwanza anaitwa nani?
Jacques.
Jackie. Ana umri gani?
Ana miaka 20.
20. Ah, mama hongera sana.
Mm. Asante.
Kwa tuseme una dume.
Na dume. Nina wadume wa kike umoja.
Una wadume wa kike mmoja.
Ndiyo.
Huyo wa kike ndo wa mwisho ama ndo wako?
Wa pili sasa kufuata wa kwanza.
Mm.
Mm.
Hongera sana.
Asante.
Andaa mali kwa wao watoto wote wanaume, maana hapo ni mahali ndo anatakiwa.
Haina shida, ndaandaa wao wenyewe wataandaa.
Wataandaa.
Watatafuta wenyewe. Ni wanaume hao. Mm.
Au sio? Vipi brother Jacques sasa hivi ana mke ama vipi?
Bado angala soma.
Bado anasoma.
Mm.
Anasomea wapi?
Alibaki Kongo Baraka.
Kwa hajafika kwa nyumbani kwetu kwenye ukimbizi.
Bado hajafika huko.
Yeah.
Mm.
Hivi mama, kwenye watoto wako mtoto gani ambaye unaona kama ana akili ya shule sana?
Mtoto wangu watatu kamlete.
Watatu.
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 Ndio.
Ndio ana akili ya shule.
Ndio.
Lakini wengine wote ana akili ya michezo.
Wote wana akili, lakini sasa wote wanaenda kwa masomo, lakini wakili wewe unaangalia wakili ni Kamlete na ule mtoto wangu Jacques.
Mm. Mm. Mm.
Ndio naona kabisa wanajitahidi kwa kusoma.
Yeah.
Mm.
Unajua sehemu ambao kuna watoto wengi lazima pawe na mtafaruko, vurugu, watoto ambao labda tuseme wamefatana. Hivi waga inatokea sana kwenye familia yako?
Na kutokeaka babangu.
Mm.
Inawahi kutokea kabisa.
Mm.
Haikosaki.
Niko sawa.
Hiyo vurugu haikosaki.
Yeah.
Mm. Lakini tunawatia kuwashauri watu, lakini wengine wanakusikia, wengine hawakusikii.
Mm. Mm. Mm.
Tunazaa watoto wengi, kuna wanakusikia, kwenye hawakusikii.
Wengi. Mm.
Ndio hivyo bwana. Mm.
Kwa ushauri kwa watu ambao labda wamezaa watoto wengi afu wanashindwa kuwalea waache maugomvi ugomvi.
Tunawashauri tu juu wapendane kwanza, kitu cha muhimu.
Mm.
Watoto wapendane, wapende shule.
Mm. Mm.
Juu kesho ndio watatusaidia maisha.
Mm.
Hao wenyewe msingi watatusaidia kesho. Ndio kwa maana tunawasukuma muende shule, mkasome, Mungu awasaidie mkapate, na kesho na mtatusaidia.
Mm. Ile shule. Mm. Mm. Kusaidia.
Yeah.
Kaka Jacques anasomea kwenye shule ya bure ama ni shule ya hela?
Ya hela.
Ya hela.
Mm.
Kwa mwezi unalipia dola ngapi?
Mimi silipi ile babake.
Babake.
Oh, alibaki na babake huko.
Mm. Mm.
Sasa mimi silipi, sijui kama analipa ngapi, ila yeye babake ndiye anamsomesha huko.
Mm. Mm.
Mm.
Hongera sana kwa kupata kidume mpaka muda huu anasoma. Hivi anakaribia kumaliza?
Ndio, anakuwa darasa la 6 la kikubwa.
La kikubwa.
Mm. Ndio.
Kwa tuseme mwaka huu anamaliza.
Anamaliza mwaka huu, Mungu akisaidia, anajitahidi akipata.
Yeah. Mm.
Mm.
Hivi mama unajishughulisha na kazi gani labda?
Mimi hakuna kazi yoyote, nakaa tu hapa.
Mm. Unakaa tu.
Ndio.
Na kwa nini unataka kujishughulisha kipato ama vipi?
Sina hela ya kufanya biashara.
Mm. Mm.
Na mimi nataka nifanye biashara lakini sina hela.
Mm. Kama biashara gani ambayo waga unapendelea?
Mimi nachuuza kama jeti makombo.
Mm. Unapenda kuchuuza makombo.
Ndio nachuuza kabisa tangu Kongo.
Mm.
Ndio yangu biashara nafaraka kabisa.
Sasa hivi watoto wako ni wa sita, saba, sita, ya watoto wa sita.
Hapa niko na sita.
Hivi malezi yao bila baba ni kitu gani ambacho kinakusumbuaga sana? Maana kulea watoto bila baba inaomba sana.
Inaomba nafanyaje?
Mm.
Malezi bila baba. Hii kuko mashauri yenye mama ataweza patia watoto na baba ataweza patia watoto.
Mm.
Sasa kuwalea hiyo mavazi mimi mwenyewe, viato, chakula.
Mm. Mimi mwenyewe.
Hiyo chakula tunajitahidi kutafuta si wenyewe mimi mwenyewe, lakini huko malezi nastahili kwa na baba.
Mm. Na baba.
Lakini naikala tu hivyo, Mungu yeye pekee awakumalishe.
Mm.
Awasaidie.
Kila kitu tumwachie Mungu.
Tumwachie Mungu.
Sio?
Na mimi nitatafuta tu.
Mungu anakuambia sasa jisaidie na mimi nitakusaidia.
Yeah. Nafahamu kuwa wewe ni dada yake ya Priska Mtamu. Nataka nifahamu mdogo wako ni mtu ambaye amesoma vipi ama hajasoma?
Amesoma, amesha darasa la tatu la kikubwa. Sasa kidogo. Ndio hajamaliza.
Yeah. Ni mdogo wako upande gani? Mtoto wa mama mdogo ama mtoto wa baba na mama kabisa tumbo moja?
Mtoto wa mama mdogo. Mama yangu mkubwa, mamake anafuata kumgongo.
Yeah. Ila mmeishi pamoja sana.
Ndio, tunaishi pamoja tangu Uvira, tunakuja kambini, tulianzia kambini nani? Kambi ya Burundi tunaingia mwi kambi. Tuko na mamangu mdogo. Ila mamangu mzazi alibaki Uvira. Ndio.
Kwa tuseme ambaye amekulea ni mamako mdogo.
Ndio.
Mamake ya Chiza.
Chiza, ndio.
Okay, poa. Sasa hivi kuna sakata ambalo linaendelea mtandaoni ambalo ni mdogo wako Priska Mtamu, kuna mvulana ambaye anampenda sana. Anampenda kupitiliza, anampenda kushindia hata wewe dada yake. Nataka kwanza tuzungumze. Hii hapa ni kawaida ya mdogo wako ama vipi?
Sio kawaida mdogo wangu. Kama ule kijana anampenda, anampenda kwa malengo gani? Atamuoa? Mimi nataka amuoe mali. Huyo kijana anampenda kwa ukweli, na mimi nauliza kwanza, anampenda, anahakikisha anampenda. Ama iko na mwingine mke wake.
Huyo kijana ana mke wake mwingine ambaye yuko Marekani. Lakini mdogo wako ndo anampenda huyo kijana, lakini kijana amemwambia kuwa yeye hawezi kumpenda kwa sababu yeye pia ana mpenzi wake ama ana mke wake Marekani.
Mbona mdogo wangu sasa halali usingizi kwa kumpenda ule kijana? Na kila siku kuna msema sana ule kijana. Halali hata usingizi, na mimi naambia unakosa raha kwa nini? Anampenda sana mdogo wangu. Nilikuwa napenda mimi ule kijana na ampende.
Ampende.
Ndio.
Au sio? Vipi huyu kijana unamfahamu sana ama vipi?
Ah, simfahamu. Na mimi pia nimfahamu. Sijawahi kumuona. Ila namsikia tu anamsema sema kwa kinywa, lakini sijawahi kumuona. Lakini napenda na mimi nimuone.
Unapenda umuone.
Ndio.
Au sio? Sasa hivi amebadilika mdogo wako ama hali yake ni ile ile?
Mdogo wangu ashabadilika sana. Kwa kumpata yule kijana ashabadilika. Ashaona kama yule kijana ashakuwa tu mume wake. Na bado hajamuoa. Ila nilikuwa penda kabisa nimuone yule kijana sasa. Ndio.
Au sio? Hivi mdogo wako maisha yake halisi labda ashawahi kuwa na mchumba?
Yeye? Ashawahi kuzaa, juu ni mwanadamu, mwanamke, ashawahi kuzaa, ila mchumba sijawahi kumuona. Ni ule ndio anazingatia tu ndani ya roho yake. Hajawahi juu nifie, anapaswa kutongozwa na ashawahi kuzaa. Mtu anadanganyikaka kulimoya, lakini anaacha tulia. Lakini anampenda ule ule mwenye iko nasema huyo. Sasa nataka nimjue.
Nataka umjue. Kuna bimdada ambaye tuliongea naye anaitwa Zedi. Alitoa kauli kwa mdogo wako akasema kuwa si vizuri mtoto wa kike kumwambia mtoto wa kiume kuwa anampenda alafu kwenye media. Sasa nataka majibu itoke kwa dada mtu. Je, ni haki ama ni vizuri mtoto wa kike kumwambia mtoto wa kiume anampenda kwenye media?
Mtoto wa kike ana haki kwanza kuambia mume kama anampenda. Sio vizuri kuunafiki, sina napenda kule kijana lakini ndani ya roho yake anakwazika. Hapana, bora anasema ukweli wake, anampenda. Sasa nilikuwa nataka ule kijana ule nimuone kwanza, mimi nimuone ili nimuulize kwanza, na wewe unampenda mdogo wangu jinsi anavyokupenda? Nataka nimuone, nimjue. Ili nimuone, nikimuona nimuulize unampenda mdogo wangu jinsi anavyokupenda?
Huyo kijana ni mwimba gospel ambaye ni Fisto Achumbo, aliimba nyimbo ambayo imetrend sana mwaka jana inaitwa Ombe. Ndio kijana mwenyewe. Na la kumalizia, mdogo wako anasema kuwa anataka aokoke kwa sababu ya huyo kijana. Nataka nifahamu vipi mdogo wako maisha yake ni ya ustaa ama maisha yake yakoje?
Maisha yake? Siyaona kama ni ya ustaa. Kama ni ya ustaa sijue mwenyewe sasa, anajua ni mdogo wangu. Na kama ni ya ustaa, nataka kama ule atamuokoa amuokoe. Sasa atamuokoaje kati sijamjua? Nataka kwanza mimi nimjue ili amuokoe.
Amuokoe.
Na kama ni Mkristo amuokoe. Na mimi nataka mdogo wangu aokoke.
Aokoke.
Ndiyo.
Nasikia kuwa mshapiga vita sana mdogo wako aokoke, lakini alikuwa aokoki.
Ataokokaje na mawazo inamtesa kuwaza ule kijana? Inamtesa sana. Najua niko nataka ule kijana amuokoe ule mdogo wangu.
Sichukue muda sana, nimependa sana kwa muda wako mama.
Ndio, hakuna shida baba.
Neno moja kwa kijana, unataka umuone ama vipi?
Nataka nimuone yule kijana. Na mimi nimjue.
Umjue. Ambaye ni mkwe wako.
Atakuwa baadaye. Sijamuona, sijajua kama ashamuitika mdogo wangu, ila mdogo wangu anakufa naye.
Anakufa naye.
Ndio.
Yeah. Kuna kauli ambayo watu wanasemaga kuwa mtoto wa kike akimtongoza mtoto wa kiume wanamuita malaya. Je, mdogo wako naye aitwe malaya?
Atoto malaya aje? Si ni kweli, ana haki. Ni juu tu tunashindwa kujua. Hata mimi naweza kuambia, hata si kumbe kwa hata mnyumba. Kama mdogo wangu ni malaya, anampenda yeye. Lakini sijawahi ayamjibie. Kama anampenda, ambaye mimi dada nakufa kwa yule kijana. Anakosa raha usiku. Dada nakosa na maana yule kijana na nateseka naye. Nifanyaje? Niambie simwambie. Mwambie kiko kuroho yako, sio dhambi. Kwa kuambia kijana, juu tena kwa unampenda kijana. Yeye kijana kama akupenzi. Ila wewe mwambie kwanza haki ni nini? Akupende naye. Kama sio umalaya, mimi naona kama sio umalaya. Umalaya mtu anaweza jibeba mwenyewe, lakini hiyo sio umalaya. Mapenzi ya kupatiliza vile sio umalaya.
Hiyo hapo ni haki ya mtu.
Ni haki yake.
Nimependa sana mama.
Ndio baba.
Asante sana kwa muda wako.
Asante. Nashukuru.
Asante pia. Bana, nimechukua muda mchache kuongea na dada yake ya Prisca Mtamu. Amesema kuwa anataka amuone huyo mkaka ambaye ni Fisto Achumbo. Kakaangu, kama utaiona hii, unahitajika nyumbani uonekane. Unahitajika uonekane. Na pia ametoa kauli kuwa mtoto wa kike akimpenda mtu sio malaya. Ni haki yake kuongea kwa sababu asiishi na kinyongo moyoni. Hii hapa ni Sadi TV, ni Tetopa Ziara, Mr. Kabrandi Kadogo. Ni makamera director Chat. Atupoi atuboi. Subscribe, like, a comment, uwe wa kwanza kupata updates zetu. Tuondoke duniani, chao.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.